Okay, mtazamaji wa Bona TV, niko na EBITOKE na bebi wake mpya, sijui mshikaji wake, mimi hata sielewi. Ni aje?
Shwari bro.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Eh bana, kwa majina rasmi kupitia Bona TV nataka ujitambulishe leo.
Naitwa Simco, ni msanii wa Bongo Flava kutoka Clemo Designer Music.
Na kimoja bado hujajitambulisha na kuona na Ebi sana mtandaoni kwenye interview. Labda kwa Ebi ni nani?
Ni mpenzi wake. Yeah.
Baada Mlela.
Yeah, baada
Mapenzi yenu yana muda gani sasa hivi?
saizi tuna tangia mwezi wa pili huu.
Kwa hiyo Ebi umemapproach kipindi ambacho bado yuko na Mlela ama umemapproach baada ya kutoka kwa Mlela?
Before tulikuwa washikaji wa karibu, lakini baada ya kutokea matatizo so nikaona nimchukue niende naye Zanzibar tukaenjoy na nini na kurefresh mind. Kwa hiyo baada ya kurefresh basi mahusiano yakaanzia huko huko hotelini.
Kitu gani ambacho umevutiwa mpaka ukamapproach EBITOKE na ukawa naye?
Msichana mzuri na ni mrembo na vingine siri mzee, siwezi kuviweka vyote wazi.
Au sio?
Yeah.
Labda kwa kipindi kile ambacho yuko na Mlela then ukaona na zile drama ambazo zinatokea, ulikuwa una feel kitu gani?
Kwa najisikia vibaya sana matukio yakitokea mabaya kuhusu yeye, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa na hisia naye na ni mmoja kati ya watu ambao sikupenda wajenge picha mbaya kwa watu wengine.
Ulitamani labda siku ukimpata EBITOKE umfanyie kitu gani na kitu gani?
Vingi tu.
Kama
Kama hivi sasa hivi unamuona na nuru tofauti na mwanzo, ile mshamba alikuwa hawezi hata kumhudumia vizuri
yani mshamba ya Mlela.
kabisa bro. Ukiwa mwanamume sasa hivi huwezi kukimbia majukumu yako.
Au sio?
Yeah, kwa hiyo wewe kama unavyomuona, sio mwenyewe.
Umezungumzia majukumu, labda majukumu gani aliyokuwa labda yule mshamba kama ulivyoongea kwamba alikuwa hawezi kuyahitimiza?
Mengi tu kumfanya apendeze kama hivi, au sio? Uzuri wake uonekane mtoto na mengine mengi tu.
Au sio?
Saizi kama saizi ana mimba, shindwa kuihudumia kweli, mwanamume anakimbia ujauzito, mwanamume wa kweli, na wakati mtoto ni baraka bro.
Kwa hiyo ujauzito wa Mlela, si ndio?
Kwa hivyo
Kwa hiyo wewe uko tayari kulea mimba ya mwanaume mwenzio?
mimi nimependa boga, kwa hiyo lazima nipende na ua lake. Nahudumia vyote mzee,
Labda unahisi kitu gani ambacho umemzidi Mlela ambacho wewe yeye hana?
vingi sana.
Kama
Kumkea mtoto wa kike, kufanya ajisikie anapendwa, lakini pia kumfanya pia ajitume kwenye kazi zake.
Nataka umwambie kitu kimoja Mlela kama anakuangalia.
Yeah.
Chochote kile.
Nimwambie kwamba amepoteza mwanamke mzuri sana. Lakini pia ajifunze mengi kupitia mimi. Angalie jinsi gani namkea mpenzi wangu Ebi, angalie jinsi gani namlelea kiumbe chake, ajifunze kutoka kwangu.
Au sio? Ebi,
Hmm?
mambo.
Poa.
Unakunywa nini hapa?
Nakunywa maji.
Maji mbona rangi ya gold?
Chai hapa jamani.
Hebu Ebi, kila miezi mingapi hichi?
Mbona unataka kuigusa? Tuma
Nimeweka koti vizuri. Kina miezi mingapi?
miwili tu.
Cha Mlela.
Nishasema kila siku, acha kusema maneno hayo mbele ya bebi, atajisikia vibaya seti.
Kwa hiyo sasa hivi official huduma anazitoa mshikaji, sio Mlela.
Ndio.
Na mtoto akija duniani hapa. Vipi?
Mtoto akija si ni wa kwako. Akija atakuwa wa kwake tu.
Vipi Mlela, zile boxer ulizokuwa mnamnunulia hela zako kwa Bwete amerudisha?
Atarudisha wapi? Ana hela basi za kurudisha.
Yupo amekuja hapa na mpenzi wake Beyonce, umemwona?
Sina hata muda naye. Sitaki hata kumuona.
Hivi unategemea au unatamani uzae mtoto gani?
Yeyote yule mi fresh.
Kitu gani ambacho unatamani mtoto wako asije akarisi kutoka kwa Mlela?
Oh, Mungu wangu asije akasi babake alivyo tabia yake, hata sura yake asije akaipata. Bora apate sura yako seti kuliko hata sura ya Mlela. Ah.
Ebi wewe. Yaani umpendi kabisa.
Yaani nimemchukia kwa kitendo alichonifanyia. Ai, nimemchukia sana yani.
Watanzania wanasema bwana Ebi zile zote kiki bwana, sio kweli.
Unajua mapenzi waga yachezewi na hisia hazidanganywi.
Huwezi kuchezea hisia za mapenzi. Mapenzi yani hayakogo hivyo. Mimi kila mtu anaweza akaamini anavyotaka, umeelewa? Lakini ukweli ni kwamba kilichopo ndicho kilichopo basi.
Ila mwanangu Ebi ulimvua wigi yule, yule bidada.
Yule mwenyewe karegea yule, yani karegea regea tu, haeleweki yani. Katepeta yani, sio kwa alikuwa apewi maziwa mama yake. Sura yenyewe mbaya, mdomo mwenyewe sijui anavuta bangi. Yani
Lakini mwenyewe anasema ndio Beyonce.
Beyonce gani wa hivyo? Amnaga Beyonce wa hivyo aliolegea legea. Alafu kwanza wewe ni
Usifananishe maharage na maini bro.
unanifananisha mimi na manyani kweli? Yule Beyonce gani yule?
Unafananisha na nani?
Yaani yule namfananisha na paka tu. Yani ile ngozi ya paka ilivyolegea ndo kama sura yake.
Nataka vitu vitatu ambavyo wewe umemzidi yaani wewe umemzidi Beyonce ambavyo hana.
Kwanza shukuru nimempa umaarufu. Hawezi akajinganisha na mimi. Pesa anayoingiza mimi hawezi akawa anaingiza yeye. Yeye ni modo si nani? Hao mamodo si ma video queen anajiuza. Kazi yake kujiuza. Ndio maana akaona aniibie mimi bwana wangu ili apate umaarufu. Kwanza ni mjinga tu, hata hajielewi, hana akili hata hiyo. Hata moja. Alafu kwanza nilimke la mtu. Kwa hiyo limesaliti bwana wake kija kupata umaarufu kwa Mlela. Umeelewa? Ana lolote, yani hao wapo tu kwa ajili ya show off. Lakini mimi nakupa hata miezi miwili kaka. Hilo limlela lake hilo linaweza likajirudisha hapa.
Na akirudi Mlela kuomba msamaha vipi?
Siwezi kumsamehe hata mara moja. Siwezi kuwa naye, siwezi kumpenda tena hata mara moja.
Hivi Ebi, kwa kipindi hichi ambacho ndo una ujauzito, vitu gani unapenda sana?
Napenda kula udongo, kula malimao. Kama hivi niko nayo masaa yote.
Hadi kwenye pochi.
Natembea nayo yani kwa sababu nasikia kichefuchefu.
Nataka kujua tabia moja au mbili ambazo ulikuwa uzipendi ambazo anazo Mlela.
Kumpigia simu apokee kwa wakati. Usema kweli nilijamaa najali. Lakini niliongo. Yani ana fake. Sipendi tabia yake ya fake.
Kitu gani unapenda kwenye mapenzi na mpenzi wako mpya?
Yani yeye ni muelewa sana aisee. Hamna mtu kama huyu. Wanaume wote wangekuwa kama yeye, wanawake tungekuwa tunapata stress.
Mpenzi wako ana miezi mingapi? Ana miaka mingapi?
Yupo tangu muda mrefu sana yani. Yeah.
Kwa hiyo kipindi uko na Mlela na huyo yupo.
Lakini tukawa tujaingia kwenye mahusiano kama hivi, tukawa marafiki.
Kwa hiyo unamwambia nini Mwenyezi Mungu kwa kupa baraka hii ambayo umeipata sasa hivi?
Namwambia tu Mwenyezi Mungu amlinde, yaani atulinde kwa pamoja, si akatokea kama yale ambayo yametokea. Si unajua binadamu hatuwezi kubadilika, you never know. Na yeye kesho anaweza akabadilika.
Instagram wanadisi sana Ebi. Nataka uambie kitu kimoja.
Wanavodis bana, mimi ndo nawaelewa yani. Kwa wadisi wasidisi, mimi I don't care. Yani sijali chochote. Alafu mimi mwenzio sifatagi maisha ya Instagram. Kwa sababu nikiyafuata unaweza ukapotea kabisa kwenye concentration. Unaweza ukaanza kujifeel mimi ni nani? Mbona naambiwa hivi? Mimi mbona naambiwa mbaya? Mimi mbona naambiwa hivi? No. Watu wanaongea tu kwa sababu unakuta mtu mwingine ana stress. Umeelewa? Kwa hiyo ile stress yake anaimalizia hapo. Unakuta tu mtu mwingine anaongea. Kwa hiyo vitu wanavyoongea mimi I really don't care but I love them.
Mimi nikushukuru Ebi bana. Brother, big up, endelea kulea mtoto bwana. Mungu ajalie aje mtoto kwenye mikono salama, mimi na mimi yupo. Au sio? Bana alikuwa ni EBITOKE, ameongea mengi sana kuhusiana na mpenzi wake mpya, lakini pia Mlela. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV.